Katika pitapita zangu nimekutana na jambo ambalo limeweza kumweka huzuni dada yetu mpendwa Shilole Bad Girl Shishi Trump. Ni mwanadada ambaye ameweza kujituma sana katika harakati nyingi sana, ambaye alianzia katika kazi ya filamu ambapo aliweza kupigapiga kazi ya filamu, lakini baadaye karata yake ikaweza kugeukia katika muziki. Na pia mbali na muziki ameweza kujishughulisha na mambo mengi sana ikiwemo upishi wa chakula then na kusambaza katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha watu wanaweza kupata riziki ya chakula, naye pia anaweza kuingiza riziki. Dada yetu Shilole ameweza kukumbwa na jambo ambalo limeweza kumtia huzuni. Ni baada ya mzazi mwenzie Elias Makala ambaye amepata bahati ya kuzaa naye mtoto wa kwanza amefariki dunia ghafla huko Igunga mkoani Tabora. Shilole amethibitisha taarifa hizo kwa kusema kuwa mzazi mwenzie amefariki ghafla baada ya kutoka kwenye starehe usiku wa kuamkia leo, ambapo amekiri kuwa alikuwa haugui. Shilole amesema kuwa marehemu alikuwa mzima wa afya na mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni miezi miwili iliyopita. Marehemu Elias na Shilole wamefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike aitwaye Joyce Godfrey mwenye umri wa miaka 14 ambaye pia ndiyo mtoto wa kwanza wa Shilole. Rest in peace Elias. Shilole pia katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti kuhusiana na msiba huo wa mzazi mwenzake, ambapo ameposti picha waliokuwa wamepiga na mzazi mwenzake huyo, then akaandika caption inayosomeka kama pumzika kwa amani Baba Joyce. Rest in peace Elias. For more information keep watching Tanzania Trends.